Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.
Ndo mwanzilishi au wewe ndo chifu wa kwanza katika wilaya hii au kulikuwa na watangulizi?
Watangulizi alikuwa Kiowi.
Mm.
Kiowi alikuwa ni chifu wa kiutawala.
Okay.
Katika shughuli za uchifu kuna machifu wa utawala na kuna machifu wa kimila.
Mm. Mm.
Kiowi alikuwa ni chifu wa kiutawala wakati wa Mjerumani, lakini akaja akafuata wakati wa Mwingereza, alikuja Chifu Kidulile ambaye huyo aliendelea mpaka upatikanaji wa uhuru katika nchi hii.
Okay. Mm. Okay. Okay. Mm. Okay. Okay.
Lakini ilipokuja kufika baadaye, kwa sababu waanzilishi wa dini wengi walifika katika bonde hili, waliamua kwenda pale kwa Chifu Kidulile na kuwashuhudia habari imani ya dini, kwa wakajiunga na mambo ya Kikristo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kabila likabaki bila msimamizi wa kimila.
Okay.
Kwa hiyo Wapangwa wakawa wamekaa na kujadili tunaendesha vipi shughuli zetu, kwa sababu shughuli zetu katika wilaya hii, shughuli za kimila ndio zilizoshika kasi na zilizochangia maendeleo makubwa na zilizojenga umoja.
Mm. Mm. Mm.
Na ukichukulia kuna makabila matatu, lazima shughuli za michezo, mila na utamaduni viendane pamoja, na wilaya yetu ni moja, viongozi wetu ni wamoja, tunachagua mbunge mmoja.
Okay. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo tunaendelea kuishi hivyo. Kabila la Wapangwa likaamua kukaa, ambalo ni kabila kubwa, na kuamua sasa kumtengeneza chifu na kumwandaa chifu ambaye anatoka ukoo uliokuwa wa wasimamizi wa mila.
Mm. Mm.
Ndipo nikapatikana mimi Chifu Kayombo tangia mwaka 1900, tangia mwaka 2010, lakini kutawazwa kwangu sasa nilikuja kusimikwa, kutangazwa, nilikuja kutangazwa rasmi na kutambulishwa serikalini mwaka 1900 2019 tarehe 1 mwezi wa 9.
Mm. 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 Okay. Okay.
Kuanzia hapo nikatambulika rasmi kiserikali.
Mm. Bwana mtazamaji, tayari huyu ni chifu wa tatu kutoka wilaya hii mkoa wa Njombe. Kulikuwa na watangulizi wake ambao amesema chifu wa kwanza alikuwa ni Bwana Kioi, lakini chifu aliyefuata alikuwa anaitwa Chifu Kidulile, ambao ukienda halmashauri ya wilaya kuna shule moja inaitwa Chifu Kidulile. Nadhani ile shule ilichukua jina la mtawala ambaye huyo alikuwa anaitwa chifu. Chifu, vipi nyie hamuamini katika dini?
Sisi katika dini tunaamini Mungu yupo, na katika maombi yetu yote kabila letu la Kipangwa na kabila linalosimamia Wamanda na Wakisi tunaamini sana Mwenyezi Mungu, na tunapoomba maombi yetu tunaomba sana Mwenyezi Mungu.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Tofauti yetu sisi kupitisha maombi kufikisha kwa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Sisi tunaamini wale watu wenye haki waliofariki wapo mbele za haki na wapo jirani na Mungu.
Mm. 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 Okay.
Hao ndio tunaowaomba, ambao sisi tunaamini ni malaika ambao wanatuombea.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wenzetu watu wa dini, kuna mtu, kuna jina wanaita Yesu, wengine wanaita Mtume Muhammad, wanaomba kupitia huyo kwenda kupeleka maombi kwa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini yote kwa yote tunashukuru, mara ya kwanza tulikuwa hatujaelewana, lakini kwa sasa madhehebu ya dini tunashirikiana vizuri, hata kwenye mazishi, kwenye maombi tunashirikiana vizuri, kwa sababu wote tunaamini Mungu yupo na ni Mungu mmoja.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Na hata kwenye makanisa tunakwenda, kwenye misikiti tunakwenda, kwa sababu jamii tunazoziongoza pia zipo katika imani za dini mbalimbali, na japo tamaduni na mila bado wanazienzi.
Mm. Okay. Okay. Mm. Sawa sawa. Wakati nipo shule nilikuwa nasoma somo la historia, lakini wakati nasoma somo la historia, katika historia machifu walikuwa wanachukuliwa kama ni watu ambao wameungana na hawa wanyonyaji wa koloni katika kuwafanya Watanzania au Waafrika kuwa watumwa na katika kutafuta malighafi katika mazingira ya kama migodini pamoja na mashambani, lakini pia walitumia maliasili za Afrika katika kujipatia kipato na kusafirisha kwenda Ulaya. Je, kuna ukweli gani kuhusu hayo tuseme ni kama maandiko? Maana mimi nimesoma na tumefundishwa pia. Kuna ukweli wowote kuhusu hayo matukio ambayo yalikuwa yanafanywa na machifu wa Afrika?
Kwanza mimi
Mm.
Naishukuru sana serikali ya Tanzania
Mm.
kuanzia mwaka 2020 baada ya rais awamu ya 5 na mama yetu Dr.
Mm. Mm.
Samia Suluhu Hassan ambaye sasa hivi ni chifu mkuu wa machifu Tanzania,
Mm. Okay.
kwa kurudisha mila na tamaduni zetu.
Mm.
Cha kwanza nataka niseme kwanza, kwa kweli hii habari ilikuwa ni ya kupotosha, kwa sababu waliochangia kupata uhuru nchi hii ni machifu, na serikali ya kwanza ya Tanganyika ilikuwa ni ya machifu, kwa sababu tukichukulia Chifu Mkwawa, tukichukulia Chifu Zuru Gama, tukichukulia akina Nkrumah huko, tukichukulia akina chifu, machifu wengi walipigana na mkoloni kumtoa katika nchi yetu ya Afrika, na machifu wengi walinyongwa, na endapo kungelikuwa kweli wameungana wasingewanyonga, lakini wale walikuwa wanapigania haki.
Mm. Okay. Mm. Mm. Okay. Mm. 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 Mm.
Lakini hapo mwanzo nimetoka kukuambia kwamba kuna machifu wengine walikuwa ni wakiutawala.
Mm.
Baada ya wakoloni kufika, waliona Tanzania haitawaliki.
Mm. Okay.
Wale machifu wa ukweli waliokuwa wanapigania nchi waliwanyonga, wakatengeneza machifu mbadala wa kusimamia na shughuli zingine ambazo zipo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia katika jadi kama chifu pia ni mtabibu pia, nasaidia watu baadhi ya mizizi kwamba hizi dawa za tiba asili zinasaidia.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo pia hata kama maeneo yangu mtakuta hapa, mkiyachunguza mtakuta kuna maua, kuna miti dawa mingi ambayo mingine imetafitiwa na serikali.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo shughuli kubwa ninazofanya ni hizo sana sana, lakini kwenye shughuli hizo za utabibu pia kama serikali nafanya nayo kazi serikali, ni kama katibu wa tiba asili wa wilaya ya Ludewa, lakini pia ni msemaji mkuu na ni katibu mwenezi wa machifu mkoa wa Njombe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaendelea pia kuzienzi mila kivitendo, na zienzi mila kivitendo kwa kuhakikisha miti aliyotupa Mwenyezi Mungu inatumika kama dawa, lakini kama chakula, lakini kama matunda pia.
Mm. Okay. Mm. Mm. Okay. Sawa. Bwana mtazamaji, umeona amesema kwamba ukiachana na uchifu, lakini pia yeye ni mfugaji, ni mkulima, lakini pia ni tabibu wa dawa za asili. Tunajua kwamba miti, maua pamoja na maliasili zingine zinaweza zikatumika kama tiba kwa mwili wa binadamu. Lakini sasa anafanya hizo shughuli pia. Unaweza ukaja. Tunatakiwa turudi nyumbani. Tunatakiwa tupate miongozo kutoka kwa mila na desturi zetu ambazo zitatufanya sisi tuwe katika misingi ambayo imewekwa na jamii tunamoishi, lakini imewekwa na machifu. Tuzidi kujifunza mtazamaji. Wewe kama wewe, je, unapokuwa sehemu ambayo sio eneo la nyumbani kwenu, je, huwa unaenzi mila na desturi au unatoka unafika huko unajisahau kabisa kwamba mimi nipo huku sasa hivi, nimetoka eneo la nyumbani, mimi ni mwingine? Inafikia hatua hata watu wanabadilisha majina. Unaenda mjini, unaenda wapi, unabadilisha jina. Unapokuja kijijini unaitwa jina jingine. Unapokuwa sehemu fulani unakuwa jina jingine. Na wakati mwingine kuna watu wanaenda mbali, mpaka anafikwa na matatizo ambayo ni makubwa, lakini wanashindwa kukutambua umetokea katika jamii gani, umetokea katika mkoa gani, kulingana na wewe ulivyokiuka mila na desturi za Tanzania. Tunapaswa kubadilika, jamii tunapaswa kubadilika sana katika kuzienzi. Kama alivyosema chief, tunapaswa tuenzi mila na desturi za nchi yetu. Lakini pia mila na desturi za kabila lako ulilotoka. Katika kila kabila lina taratibu zake. Wengine katika utoaji wa mahari mna taratibu zenu. Wengine katika mambo ya matambiko kuna mila zingine ambazo ni ngumu sana, lakini unapaswa kufuata ili uweze kuwa na maisha ya amani na utulivu pia katika sehemu uliopo, iwe ni mjini au kijijini. Bwana, nadhani utakuwa umeenjoy sana mtazamaji. Mimi nashukuru sana kuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki cha Jifunze na Mimi. Nadhani kweli umejifunza na umeona na umemwona pia chifu ambaye tayari ni katibu wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Nadhani watu wa Njombe, Iringa, Ruvuma, Lindi, Mtwara, mmemuona sasa katibu wenu.
ACL Media tumekuletea, mmemuona na mmejifunza, lakini pia karibuni sana katika utawala wake, na amesema pia ni tabibu. Kwa hiyo ninakukaribisha mtazamaji, usikae mbali, uendelee kujifunza mambo mengi kutoka ACL Media.